Na mtazamaji wa VOT Media, leo ni siku ya 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Karibu sana kwenye pitio la kurasa za magazeti kujua nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti mahususi kabisa katika zile kurasa za mbele ambazo huandikwa taarifa za kijamii, kisiasa na uchumi, lakini pia kurasa za nyuma mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, na tunalo pia gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani, gazeti la Mwanasport. Nyuma ya kamera ni Allen Sniper, mimi naitwa Jacob Richard Mlai. Karibu sana tupite pamoja tufanye pitio la kurasa za magazeti. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kuzipata taarifa zetu kwa uzuri kabisa. Tuanze na gazeti Mwananchi Tanzania. Kitu gani ambacho kimeandikwa kwenye gazeti Mwananchi Tanzania? Kubwa zaidi ni uchaguzi KKKT, Kivumbi mrithi wa Askofu Shoo. Ni mvutano mkali, huku baadhi wakitajwa kuwa na sifa kumrithi. Kambi za undwa. Dr. Shoo awaonya wajumbe dhidi ya ushawishi wa fedha. Kivumbi mrithi wa Askofu Shoo. Uchaguzi KKKT, ukurasa wa 4 utakuja na undani wa taarifa kuhusiana na yule ambaye anakwenda kumrithi Askofu Frederick Shoo. Hii ni moja kati ya taarifa kubwa sana kupitia gazeti hili, lakini pia gazeti hili lina mkusanyiko wa taarifa nyingi kweli kweli, na kuna taarifa ya fumbo dola za mauzo ya nje kutokuonekana kwenye eneo la biashara, dola hazionekani hivi sasa. Kwa hiyo kuna fumbo dola za mauzo ya nje kutokuonekana. Ukurasa wa 13 utakuja na undani wa taarifa. Lakini wengi huweka akiba ya matumizi si uwekezaji. Hii ni ripoti ambayo utaipata pia kupitia ukurasa wa pili gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini pia bomoa bomoa 45 wahamishia makazi ofisi ya mkuu wa mkoa. Watu 45 wamehamishia makazi ofisi ya mkuu wa mkoa. Utaipata pia taarifa hii kupitia ukurasa wa pili gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa, vyama vya siasa vyatoa msimamo. Marekani, Uswisi, tunakabiliana na kinachoendelea demokrasia Tanzania. Tunakubaliana na kinachoendelea demokrasia Tanzania. Ukurasa wa pili, vyama vya siasa vyatoa msimamo, imeandikwa kwa uzito hapa na kupitia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini madini ya bilioni 9.2 yaliyoibiwa ya naswa. Ukurasa wa 7 unakuja na undani wa taarifa kupitia gazeti Nipashe. Madini ya B 9.2 yaliyoibiwa ya naswa. Lakini mashahidi wawili wakwamisha kesi mauaji ya dada wa bilionea Msuya. Ukurasa wa 5 pia unakuja na undani wa taarifa kupitia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ripoti ziko nyingi. Kuna ripoti pia ya CAG, kasoro tatu kuu zinazodumaza sekta ya elimu zaibuliwa. Ukurasa wa 4 pia utakuja na undani wa taarifa. Lakini gazeti Nipashe michezo wenyewe pia wakiwa na taarifa kubwa zaidi ni Yanga. Yanga yakamilisha mawindo ya Asas FC. Gamondi aitumia KMC kuwapa mbinu mpya mastreka wake. Gamondi aitumia KMC kuwapa mbinu mpya mastreka wake. Imeandikwa hapa gazeti Nipashe michezo. Lakini Robertinho anasema sina kikosi cha kwanza Lunyas kule ndani ya kikosi cha Simba. Robertinho kocha wa Simba anasema sina kikosi cha kwanza. Wakati huo pia Guardiola afanyiwa upasuaji wa mgongo, kurasa wa 21 utakuja na ripoti ama undani wa taarifa. Lakini gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa mbele kabisa, habari kubwa zaidi hapa imeandikwa Dr. Mwinyi asifu kukomaa demokrasia. Dr. Mwinyi asifu kukomaa demokrasia, ajivunia maboresho uchaguzi, siasa za kistaarabu. Msajili asema matatizo si katiba tu, ataja mambo manne ambayo kwake anayaona kama ni tatizo. Ukurasa wa pili utakuja na undani wa taarifa kwa uzito. Lakini Samia apongezwa msimamo umoja usalama. Ukurasa wa 4 nao pia unakuja na taarifa kwa kina. Lakini Lipumba, tumekubaliana siasa za kujenga hoja. Ukurasa wa pili gazeti Habari Leo utapata undani wa taarifa. Lakini watoto wafa kwa kukosa hewa kwenye gari.
Ukurasa wa 7 utakuja na undani wa taarifa. Kamata nakala ya gazeti Habari Leo. Gwiji la habari Tanzania limekuja na ripoti. Na kwenye michezo, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Yanga yaanza na mauaji. Yanga yaanza na mauaji hapa wakiandika na kukoleza kwa wino wa rangi ya njano, imeandikwa kwa uzito hapa. Diamond Zuchu watajwa tuzo za Trace, ukurasa wa 21 utapata undani wa taarifa. Diamond na Zuchu na hizo tuzo. Lakini Simba yakubali yaishe. Minziro nidhamu imeibeba Tanzania Prisons, imeandikwa kwa uzito hapa. Simba yakubali yaishe kivipi? Wamekubali vipi yaishe? Nakala gazeti hili la Habari Leo michezo utapata undani wa taarifa. Lakini gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa, Marekani ya shauri kuhusu demokrasia, balozi ataka izingatie mazingira. Tanzania asisitiza sio lazima ifanane kwa kila nchi, asema Tanzania inapiga hatua vizuri. Kurasa wa 4 gazeti Majira, Marekani ya shauri kuhusu demokrasia, utapata undani wa taarifa. Lakini Rais Mwinyi atoa ahadi ya matumaini mkutano TCD. Imeandikwa hapo kurasa wa 4 utapata undani wa taarifa. Wakati juhudi za Rais Samia za uleta mkutano AGRF, utaipata pia taarifa kupitia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Wakati huo pia kuna mkusanyiko wa taarifa nyingi hapa. Zito atamani miswada miwili itue bungeni. Utaikuta hapa na utajua ni miswada ipi ambayo ameitaja hapa. Lakini pia alichanganya udongo wa muungano azikwa Zanzibar, ukurasa wa 2. Alichanganya ule udongo wa muungano azikwa pale visiwani Zanzibar. Huyu ni mzalendo wa Kitanzania. Lakini serikali yaimarisha kukabili matukio ya dharura, ukurasa wa 17 utapata undani wa taarifa. Na Niger yasimamishwa shughuli za AU, ukurasa wa 19. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, utapata undani wa taarifa. Lakini Majira michezo, Yanga waanza kwa kishindo ligi kuu ya Tanzania bara, watuma salamu kwa wengine, waipiga KMC FC 5G wananchi Young Africans. Habari picha anaonekana hapa nahodha wa kikosi cha Yanga kwenye mchezo wa jana Dickson Job akiwa sawia kabisa, wakishangilia na Jesus Moloko, winga wa kikosi cha Young Africans. Lakini Simba waambii kitu na Robertinho, imeandikwa hapa katika gazeti hili la Majira michezo kwa uzito wake. Lakini pia gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani tunalo hapa ni gazeti Mwanasport, lenyewe pia limeandika kwa uzito, linasema Yanga hii semeni nyie. Gazeti Mwanasport alitaki kuzungumza sana, Yanga hii semeni nyie. Soka likipigwa kwelikweli siku ya jana, Yanga goli 5 KMC 0, yaanza ligi kibabe, tachi za Pacome hatari tupu, Aziz Ki mpya. Ile gazeti Mwanasport likiandika kwa uzito, Yanga hii semeni nyie, hawataki kuzungumza chochote. Lakini pia kuna taarifa ya Robertinho kufyeka watatu, imeandikwa kwenye gazeti hili la Mwanasport, Robertinho kufyeka watatu, Firi akiri ana deni, awashukuru mashabiki. Na habari picha hapa Robertinho anaonekana Firi, lakini pia John Raphael Bocco Adebayo. Lakini pia kuna taarifa nyingi hapa, mashujaa wa Mkuna Bares imeandikwa kwenye gazeti hili. Wakati huo pia striker Namungo apige hesabu kali. Na Yanga mara baada ya ushindi wa jana utaona msimamo hapa wa top 5, Yanga ikiwa nafasi ya 4 na alama 3, Simba anaongoza alama 6, Mashujaa alama 4, nafasi ya pili, ya tatu Geita alama 4, ya 4 Yanga alama 3 sawa kabisa na Azam wenye alama 3 nafasi ya 5, na gazeti hili limeandika kwa uzito. Lakini pia kuna taarifa hapa imeandikwa limetiki, tarehe rasmi bado haijawekwa wazi, ila kama kuna uwezekano dili hilo likakamilika. Picha hapa inaonekana pia logo ya United. Je, United inauzwa ama nini ambacho kimetiki kwa upande wa United? Kama tanakala gazeti Mwanasport kupata undani wa zile taarifa. Nyuma ya kamera ni Allen Sniper, mimi naitwa Jacob Richard Mlai. Ili ni pitio la kurasa za magazeti, tukipita pamoja sako kwa bako kuhakikisha kwamba unajua nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti siku ya hivi leo. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, VOT_media, tunapatikana hivyo. Lakini pia kumbuka kulike, kushare ndugu jamaa na marafiki, subscribe channel yetu ya VOT Media. Mara zote tumechangamka. Asante, uwe na siku njema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.